Mkutano mkuu wetu wa chama cha mpira cha Dodoma, nishawaambia kwamba mimi once ninapochaguliwa nitawaachia watu wengine, kwa sababu Tanzania tuko wengi, tuko watu milioni 50. Tunao watu wenye uwezo wengi ambao wanaweza kusaidia kuongoza. Kwa hiyo nishawaambia mimi nitaachia uwenyekiti, nita concentrate na jambo moja, kwa sababu naamini huwezi kuwa na vitu viwili vitatu kuweza kuviongoza kwa wakati mmoja. Huo muda wenyewe utautoa wapi? Sisi wengi tuna majukumu mengine mengi. Ukibalance na kwenye mpira napo unaweza kujikuta kwamba hutaweza kuyatekeleza vile ambavyo inapaswa kuwa. Moja ya jukumu la makamu wa rais ni kuagizwa kazi na rais. Haya ambayo nimeyazungumza ni mawazo yangu mimi ambayo itabidi ni share na kamati ya utendaji ili kama viongozi tutoke pamoja. Kwa sababu ukisoma katiba yetu ukiishia kwa sababu ukiishia hapo tu peke yake inakuwa hujaimaliza. Inazungumzia moja ya kazi inaitwa, wanasema ni global strategy. Unapozungumzia global strategies maana yake ni jinsi gani ya kutoka hapa kwenda mbele. Ni moja ya kazi ya makamu wa rais wa TFF ambayo kwa kipindi kirefu hii jambo halikuwa linafanywa kwa watu ambao wameshika nafasi hiyo. Wamekuwa tu wakiishia kwenye yale majukumu ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha, lakini yale mengine yanaendelea kutoka pale hayajafanywa. Kwa mimi nitaka kuja kuyafanya ili kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukamove kutoka hapa kwenda mbele. Na haya yote hayawezi kufanywa na mtu mmoja, ni lazima kama kamati ya utendaji mkubaliane ili muweze kwenda mbele. Kazi ya chama cha mpira au shirikisho la mpira duniani lolote lile kwenye nchi yoyote sio kuwa na timu yenyewe, inakuwa ni walezi wa club zote. Na kilichofanyika ni kwamba kwa sababu vilabu vyetu vilikuwa vitekelezi jukumu lao la kutengeneza wachezaji kwa kuwa na program za vijana, ilibidi jambo hilo lifanywe na TFF kama crash program. Sasa ni jukumu la viongozi wa vilabu kuangalia wale wachezaji na kuwasajili. Hao wachezaji wengi nimekuwa nikiwaona nikienda Ndondo Cup pale Kinesi wanacheza. Nauliza watu, jamani, nyie viongozi hamuoni kama wachezaji mnaohitaji? Wachezaji wazuri. Kwa hiyo ni jukumu la club sasa kuchukua wale wachezaji ili waweze kuweza kuwatumia. Federation haiwezi kukaa ikatunza wachezaji. Sasa ukianza kutunza leo hawa wako under 17, wako wengine hata under 13. Hawa wote hii jukumu linatakiwa lifanywe na vilabu. Ndio maana kuna program ya kwenye club licensing kwamba lazima uwe na wachezaji na program ya chini ya miaka 13, 15, 17 lazima. Sasa kumekuwa na tabia ya vilabu kukwepa majukumu yake ya kufanya. Kwa hiyo jukumu mojawapo la klabu ni kuhakikisha inakuwa na program za vijana ambao tutazisimamia kama TFF, kuhakikisha kwamba hizo program zipo na zinafanya kazi kama inavyotakiwa ifanyike.